Hi guys, mambo vipi? Mnaendeleaje? Mko salama guys? Jumaa karimu wapenzi zangu, poleni sana na kazi wapendwa. Mmemwona huyo binti kwenye screen hapo? Mmemwona hapo kwenye screen, anaitwa Amina. Nadhani mnaonifuatilia, kwanza asanteni sana kwa support zenu. Mwenyezi Mungu awabariki. Hakikisha ukiwa unaniwatch, naitwa Aisha, ukiwa unaniwatch hakikisha una subscribe, unahakikisha unabonyeza alama ya kengele, unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Guys, wapenzi, usisahau kulike video. Wapenzi, mmemwona huyo Amina hapo? Nilimposti kwenye video moja hivi fupi fupi, mkawa mnasema oh, Amina amejizima data, Amina sio kafanya nini. Guys, mwenzetu amerukwa akili, amepoteza kumbukumbu. Hivi ninavyowaambia hivi, mwajiri wake kashamsafirisha. Yaani huku ukistukia tu umeumwa, ujue zako na Mwarabu zimekwisha. Hawa watu kwenye ugonjwa wanaga salia mtume. Mpo, hakuna cha hospitali. Ukimezeshwa pana ndo akikuona sasa wewe uponi, unatafutiwa tiketi, unarudi zenu kwenu. Tiketi inakuhusu kurudi kwenu. Huyu Amina jamani, network imekata. Si mnanielewa guys? Network ya Amina imekata. Usiombe Bluetooth kuhama kwenye sehemu yake, yaani wifi kugoma. Hivi mlipokuwa mnamuona kwenye ile video nilimposti, alikuwa anazunguka zunguka, ndo nilikuwa nafuatilia. Ilikuwa shida ni nini jamani? Kasafirishwa kuamkia jana. Hivi watu walipiga simu kuwa kwamba apokelewe, manake hana kabisa kumbukumbu. Ndugu zangu, ukija huku kafanya kazi zako vizuri, umefika ukiwa mzima, shukuru Mwenyezi Mungu. Tushukuru Mungu guys, na tujitahidi tukitoka majumbani kwetu tufanye dua kwanza. Husda za watu hatusemi huku tu jamani, kuna husda zinatufuatilia kutoka huko huko tulikotoka. Guys, mtu kapiga kazi ndani ya miezi kama mingapi tu, akili imeruka, amekuwa majinuni. Can you imagine? Wapenzi, ni kumoto sasa hivi, dunia imeharibika jamani, husda zimekuwa kibao, macho ya watu ni mabaya. Tuendelee kumtanguliza Mwenyezi Mungu kila wakati, nawaambia guys, wapenzi, nakwambia network ya Amina imegoma. Hivi alivyokuwa akizunguka barabara na kwenda akirudi, anakwenda akirudi, ulikuwa unamsikia yule bosi wake anamwambia, we Amina, we Amina, njoo ongea na Amina wa nyumbani kwangu. Mlikuwa mnasikia hiyo kale ka sauti kadogo? Yule alikuwa bosi wa Amina wa rafiki yake. So alikuwa anakwenda anarudi, anakwenda anarudi. Kumbe pale alienda akaingia kwa nyumba nyingine tofauti na kwa bosi wake. Ndio alianza kufikiria, huyu mtu mbona kitu anakaa kimya, haangalii, tukimfuata anaanza kwenda. Jamani, depression ni mbaya. Depression guys ni mbaya. Unaweza ukakata network ya kichwa, yaani ubongo ukavurugika. Wapenzi, ninavyowaambia hivi, Amina kashasafirishwa. Hawa watu ukishaumwa haina salia mtume, ni kwenu ukauguzwa na wakwenu, sio huku. Kwa jamani, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuombeane dua. Mambo huku ni fire jamani, tuombeane, tupendane. Amina ana watoto wawili, wa kike na wa kiume. Nafuatilia kinaga ubaga toka nilipoposti ile video fupi, nikasema nitafuatilia stori ya Amina mpaka nijue. Wapenzi, Amina network inasumbua. Amina amepoteza kumbukumbu. Tumuombee guys, mpambanaji mwenzetu anakaa Dar es Salaam, nanielewa sijui Manzese Manzese huko jamani, watu wa Manzese, huyo ndo Amina. Hata kama hayuko Manzese, sijui alikuwa ameenda kupanga sijui nini. Kama unamjua yule ni ndugu yako, rafiki yako, ushai kumuona sehemu, jamani, hajui ni wapi nyumbani kwao, hamtambui mtu, yeye mwenyewe hajijui hata jina lake. Guys, inasikitisha, inauma, na alikuwa mzima kama sisi. Wapambanaji tujiweke kwenye dua, licha ya huko tulikotoka na hizi nyumba tunazofikia. Jamani, unapofika kwenye nyumba ya mtu, hata kama ikiwa Afrika, umeenda kwa mtu kufanya kazi au umeenda kwa mtu kukaa, kuna kuaga kila nyumba ina mambo yake.
Aidha mwenye nyumba hajui au mwenye nyumba anajua. So tujiwekeni kwenye dua, kikubwa ndio hicho. Na wale wageni mnaotaka kusafiri kuja kufanya kazi huku, mimi sitaki muogope, ila nawaambia tu, ukitoka kwenu hakikisha unasoma dua. Kuna dua ya kuingilia, mnanielewa? Ukifika katika mlango wa hiyo nyumba unavyokaribishwa, kuna dua ya kuingilia jamani, mpo? So wapenzi, tunakumbushana, huyo ni Amina, akili zimeruka, network haipo. Tumwombee kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amrudishie kumbukumbu zake. Ni single mom, anapambania watoto wake, mpambanaji mwenzetu. Wapenzi, tuendelee kuombeana, tuendelee kuombeana guys. Yaani hapa duniani mambo ni mengi, muda ndio mchache, time zinakwenda hivi. Wapenzi, ukija huku ukamaliza muda wako salama, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ukikaa sehemu yoyote ukamaliza muda wako salama, ukarudi kama ulivyokuja, shukuru Mwenyezi Mungu. Sio rahisi, watu narukwa na akili kwa mambo fulani. Maybe pengine mtu ana mastress ya nyumbani kwao, kashapatwa depression, mtu anarukwa kichwa, anarukwa akili, anapoteza kumbukumbu. Wapenzi, mimi nawahadisia, mimi kama mimi hii ishanipata. Kama hujawahi kupatwa na robo depression, shukuru Mungu. Mimi dada yenu ishanipata, naijua vizuri. Nilikuwa nasikia kichwa kinawaka moto hivi. Yaani unakuwa hutaki kuongea na mtu yoyote. Unachagua mtu unayempenda. Yaani nilikuwa sitaki hata kumuona mwajiri wangu akiniagiza agiza. Unaona depression ilivyokuwa mbaya? Yaani inakufanya kama vile wewe upo kwenu ujitawale. Sasa unakuta unawaza, mawazo yanakuwa ni mengi, ule mshipa unachemka wa damu. Ndio maana mtu ukienda hospitali unasikia, ah, huyu aliwaza sana, pressure ikapanda, mshipa wa damu umepasuka. Watufanyie wepesi guys, ili mfikia hiyo. Guys, tuombeane. Yaani kwanza unakuwa huna hamu ya chakula, hutaki kuonana na mtu usiompenda. Yaani ili mradi tu depression ikupelekeshe. Lakini kilichonisaidia guys, nilikuwa nasoma sana dua, naomba Mwenyezi Mungu, namwambia Mwenyezi Mungu nirudishe kwenye hali yangu. Hii hali guys ipo. Hasa ukikaa mbali na familia yako. Unaweza ukasikia kuna mgonjwa, halafu huna akiba uliyoiweka, pengine umetumia pesa zako, umezituma nyumbani, zimetumika ndivyo sivyo. Yaani mtu ukiwaza sana, hiyo hali inakuja. Sasa pengine Amina depression hiyo imempiga imempiga kimya kimya, mwisho wa siku moto ukakata wa ubongo, maana lazima ubongo uchemke vizuri. Sasa ubongo ukishakata ule umoto wake, tayari kumbukumbu zinakata. Hujitambue ni jinsia gani, hujielewe ni jina gani, hujielewe ni yaani huelewi hata kabila lako, umuelewi hata mama yako hata baba yako hujui. Unasahau mpaka watoto wako, unasahau hata ulipofika umekuja kufanya nini. Ndio maana Amina alikuwa anaenda around, anaenda anarudi, anaenda anarudi, akifuatwa anakwenda mbele. Yaani inakupelekea hutaki kuonana na mtu yoyote, unataka ukaa peke yako na uchague mtu wa kuongea naye. Wapenzi, hii kitu ipo, hususan ukiwa na mawazo mengi, ukizidisha mawazo, na haikwepeki, haikwepeki. Mtu atakushauri tu, wewe acha kuwaza sijui nini, mawazo yanakuja automatically. Sijui mnanielewa? Na hii sio wifi ya kusema hii ni wifi ya kuunganisha unganisha, labda network imekata niite raiani waunganishe. Hakuna. Mpaka ukae upige magoti muombe Mwenyezi Mungu akuondolee hiyo hali, ukiwa bado unajitambua. Lakini kama huijui hiyo, unakuwa unaona tu kama mbona najisikia vibaya, alafu kichwa kinawaka moto hivi. Wapenzi, ndugu zangu, ya kwanza ukiamka ukiwa salama, kabla ya kushika fagio, kabla hujaingia hamamu, piga dua zako kwanza. Mwambie Mwenyezi Mungu asante, nimeamka najitambua. Lakini wengine mkishaamka tu kitandani unakurupuka, Hujui kama unaongea, hujui, ushachukua simu mama WhatsApp, ushafungua, hata kinywa hujajua kama unaongea. Unajua unaweza ukaamka ukatambua kabisa hii ni simu, lakini hujazungumza. Unataka kwenda kufungua WhatsApp uanze kuongea na mtu wako, uanze kuongea na familia yako, kabla ya kushuka kitandani na kupiga magoti kumshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, ushafungua WhatsApp sasa, unataka kutamka ile, kumbe network ilikata zamani ya mazungumzo, umebakisha tu ile kujitambua. Au mwingine unakuja unashika simu, Unaposhika simu umesahau kumshukuru alokuamsha, eh? Unashtukia kumbukumbu zinakata. So wapenzi, ndugu zanguni, mimi niko hapa kwa ajili ya kuwakumbusha kila wakati. Nishakubali yote, nyie tukaneni mnavyojua, mimi nishakubali yote, nishakubali yote, na wajua nishakubali, lakini ukweli ndio huo. Jamani, tukumbuke kuswali kabla ya mambo yote. Mtu anaamka tu hapo kurupurupu chooni, kurupurupu kwenye simu. Ndugu zangu, mimi yangu ndio hayo jamani. Anayemjua Amina hapo kwenye skrini, mwenzetu network haifanyi kazi, mawasiliano not reachable, network ishakata. So tumuombee mwenzetu, Mwenyezi Mungu amrudishie kumbukumbu zake, kwa sababu sasa hivi anahitaji dua zetu, hawezi tena. Nina imani Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi kupitia hii channel, kupitia komenti zenu. Jamani, kwenye serious, kwenye serious watu wangu, tuombeane dua. Usimjaji mwenzio, usijione wewe sasa wewe ndio wa mbinguni. Maana kuna watu wengine wanajionaga wao ndio wa mbinguni. Ukimwona mtu nakwambia wewe unamshambulia, wewe sijui utaenda motoni, wewe sijui ulikuwa. My dear, hakuna anayejua ya kesho. Usihukumu mwenzako. Kikubwa tuombeane, Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Hakuna anayejua hatima yake, hakuna, zaidi ya wale waliotangulia wenzetu. Mwenyezi Mungu awarehemu. Tuna imani wako sehemu nzuri, tuendelee kuombea dua. Lakini wewe unayepumua kama mimi, usimjaji mwenzio, jijaji kwanza wewe, yako umeyamaliza? Jitizame kwanza wewe mwenyewe, yako yamekwisha? Au umekuja tu hapa mwenyewe unaona dole lako linajua kutype, una type na kiju. Mimi shogangu, mimi sikatazi mtu. Ningeamua kukataza mtu ningefunga comment. Nawapenda, ndio maana nimeacha comment zenu. Nataka kujifunza kitu. Unaambiwa hapa duniani usingoje kukupendwa na watu wote, hautapendwa na watu wote. Utamchukia Aisha, kuna mwingine nyuma yako anakuchukia. Unampenda Aisha, kuna mwingine anakupenda nyuma yako, na mpaka Mwenyezi Mungu anakupenda wewe. Usiopenda wenzio, endelea kukaa hapa, kalisha mama na usibanduke. Mimi yangu ndio hayo, tuendelee kuombeana. Hakikisha una subscribe, comment this video, unaona, una like and bonyeza alama ya kengele. Nawaletea vitu moto hapa, vitu vya ukweli unavipata. Sitakagi mbambamba, na acha muda wangu kwa ajili yenu. Mpo guys? Mimi nawapenda sana, nawaombea Mwenyezi Mungu awajalie katika kazi zenu na familia zenu ziwe salama, ili muendelee kupambana. Bila usalama nyumbani ndio hii ya kupoteza kumbukumbu. Napigiwa simu, mama mtoto anaumwa, mara mamako mzazi kafanya hivi, mara kilikwenda kikarudi. Hujarukwa akili, ubongo hujaruzi control. My dear, tuombeane, nawapenda sana. Bye bye, tuonane in another video, okay? Another video tuonane. Hakikisha unabonyeza alama ya kengele na kuibia siri, utakosa. Ukibonyeza alama ya kengele unakuwa wa kwanza kupata video zangu. Bye bye.